Na alikuwa ameambiwa sijui akapigiwa simu kwa video call, alafu sijui akaambiwa sijui ati alipe deposit sijui nini nini, ati nyumba ya 7500. Ndio nikamwambia kuna siku msichana fulani pia alipata aliangalianga nyumba akanituma kwenda kuangalia.
Mm. Hawana favored, wacha niipige hiyo story juu itakuwa ni kama wewe ndio unaipeana, so wacha mi nipige hiyo story.
Haya, mwambie thank you, thank you, thank you. Nataka Tito usikie hiyo story na utapata ni huko huko.
So, okay, mi naweza kuadvise ukuje ground mwenyewe utafute nyumba ama uweke Favor mafuta azunguke akutafutie nyumba, ndiye anajua nyumba mzuri.
Haya. Ngoja ngoja ngoja, umesikia?
Mm.
Umesikia? Hata sijasema hakukuwa nikisema. Ayasema uko pa.
Unaona? Kuna msichana alitafuta nyumba na huko kona, hata sijui niko na msa, na huko ndani na huko ndani na huko ndani.
Mhm.
Msichana akafika
Mhm.
Lakini lakini ilikuwa inamuonesha ati ni barabarani.
huko sijui akaanza kugonjeka.
Ule mtu akimwambia anasema ni karibu na barabara tu, anamwambia.
Eh, alimwambia nyumba ni karibu na barabara, lakini ilikuwa na huko ndani. Imagine place yenyewe ukitembea huwezi pata hadi kibanda ya kubuy anything.
We, hiyo sasa hata si safe.
Inambidi akitaka kuja kubuy kitu kwa kibanda apande boda aende abuy. Yani it's like a village.
We. So hata hiyo 75 hata ni expensive.
Alafu sasa unaona unapata ni expensive for nothing. Like unapata ni expensive alafu pia unakaa na huko peke
We, mi kwanza security.
Haya, akitaka kwenda na alikuwa amekuja tu kutafuta wazungu, alikuwa amekuja kutafuta wazungu kutoka huko, kabla ufike hata beach kwenda kutafuta wazungu, hata boda hawezi
yako haujui mtu yoyote.
Ushapigwa ngeta.
kubali kubeba kukurudisha.
Imagine unajua walikuwa wanamlipisha 300 kutoka huko hadi Naivas.
Alafu akawekewa spirit yenye hata hataki. Hebu mwambie 300. Thank you.
Eh,
Ah, mi kwanza aliniambia uko karibu sana na Naivas.
Haya, alafu mwambie haya, alafu hebu mwambie kona Musa iko karibu na Naivas babe.
Naivas gani? Kona Msa yuko karibu na Naivas, wanakudanganya.
Si alijua tu mi ni fala, mi ni wa Nairobi.
That's why nakwambia, unaona Tito, me I will advise you.
Mam, hebu mwambie huyo dem, mwambie huyo dem, mwambie huyo dem vile alikuwa anakaa kwa nyumba vile
Favor ndo huyu hapa. Ah, mimi nakuadvise, mimi nakwambia, mimi wacha, let me say this is from me.
Mhm.
Favor ndo huyu hapa, weka gari yake mafuta, ende atakwambia kutoka hapa hadi pali ni mbali, tafuta nyumba. Amepata nyumba mzuri, atakutafutia nyumba. She's the best person anaweza kutafutia nyumba.
Mm.
Juu akipata nyumba mbaya anakuambia tu inayo ni mbaya.
Achana na jua kwa ground.
Yeah. Alafu najua mtu agent mwenye ako ground atakupea nyumba kwa sababu yeye anataka yeye analipwa at the end of the day, alafu hataki kujua.
Mm.
Atakwambia jiko na Musa ni karibu na Naivas. Kona Musa yuko karibu na unless aseme Darling.
Eh, ati nduthi ni 50 bob. Nikasema eh, okay.
Na nyumba za huko hivyo karibu na Naivas si nyumba poa unless aseme Beach Road ama Naivas, si ni ukweli nani Favored ni Darad.
na Beach Road ni pale Darad. Mm, ni ukweli mama. Mm.
Eh, unless uchukue nyumba Darad. Na nyumba Darad mtu asikudanganya ati kuna nyumba sijui ya 12,000 Darad. Darad unapata kuanzia nyumba ya 25,000.
Oh.
Those are the prices.
Yeah.
Now 25K ni one bedroom.
Eh, unajua kama hauishi huko hata you wouldn't even know.
Sasa ndio nakwambia
Na
Juu hata nilikuwa na
so mtu
ukipata cheapest kabisa,
insist,
so uliza kwa wenye wako huko.
cheapest kabisa yenye iko poa ni 17K. Yenye hata iko
hata nilikuwa na
Eh,
in good.
insist anitumie pin. Mara anasema ati oh, sina bundles, mara oh, wacha nifike hapo nikutumie pin.
Yeah.
He actually never sent me the pin. Juu unajua pin pia itakuguide kiasi.
because
Alafu People Perfect mwambie huyo dem alikuwa na complain nini vile aliingia kwa hiyo nyumba? Ni nini alikuwa na experience akiwa kwa hiyo nyumba?
alianza kugonjeka yeye na mtoto wanagonjeka, sijui neighbor sijui anamtreat aje. Like tu kuna tu like spiritual attacks in a way.
Eh, Jesus.
Wacha niiseme hivyo, let me not say it in details. They are like spiritual attacks in a way.
Yeah.
So I was like, so akahama. Kuna tu zile places zenye
Lakini hiyo nyumba ukioneshwa ni supu, akikutumia picha unapenda.
sana the house was very nice but sasa pia unaenda huko nani anajua huko sasa in case of anything hata mtu hawezi kuaccess unaona.
Ni huko kona mso huko. Mm.
Yeah, alafu unajua kama unaona kama sasa mali naishi hata nikakuwa niko na nyumba ingine naishi mahali because it's the area I know, nitajua okay, hiyo place ndakuwa naenda na bike ama niko na gari ama najua hata nikishuka matatu naweza tembea because ni area niko familiar. Sasa utoke Nairobi ufike Diani uende ukachukue nyumba iko kwa kichaka, hiyo sasa hata ni stress, itakuwa tu ni pesa imepotea hivyo.
Yeah, so that's why mi naku advise nani ndio huyu hapa, Peva ndio huyu hapa. She's the best person atakutafutia nyumba, atakutafutia nyumba and the prices, akuonyeshe the rates, akuonyeshe the location.
I know. Oh.
Tena natembeanga na WhatsApp, unaona hivi na record distance vile tuna kwa WhatsApp mpaka ifike wewe mwenyewe mpaka uone unachagua kitu umetosheka, na mimi nakuadvise.
Sasa mm,
Na huwa sina haraka juu umeniwekea gari hata upo perfect aliniwekea gari mafuta, si ndio babe? Tena akaniwekea tena akanibaia za
eh.
Mm.
Amarula, nilizunguka mpaka mwenyewe nikaona hapa eh.
Okay.
Juu sasa like wewe ukisema utafute nyumba tu like you know like in Nairobi it's different. Juu anakuwekea mpaka location.
It's totally different.
Nairobi ni tofauti juu wanakupinia hadi location. So hata wewe mwenyewe unajua from the distance, like hiyo distance ya penye unatoka na penye unaenda. Diani they don't.
Eh, hata zingine hata utaenda kuangalia juu already usha decide iko mbali na main road ama kitu kama hiyo.
Eh, but sasa huku ni tofauti. Lakini kama unasema ati mtu amekwambia nyumba kwa na kuna nyumba mpaka huko Mvindeni na huko na huko na hata hakuna hadi kibanda, hakuna any yo.
We, so hata uwezi enda hata kwa club. Utarudi home aje?
Unaenda klabu rudi aje?
Na we ni mgeni.
Hey,
Oh my God.
Unaenda klabu
ukienda kilabu ni ulale kilabu mpaka 7.
itabidi aingie hata 8.
Hata sikudanganyi Tito. Hiyo nyumba yenye ulikuwa umeenda kuangalia niko sure ni hiyo hiyo demu alikuwa ameona wallahi.
It must be the one. Hebu niangalia kwa hiyo simu ingine juu nilikuwa nime screenshot hizo nini?
Nitumie kwa WhatsApp, nitumie People Perfect.
Hizo images.
Nitumie kwa WhatsApp ni
Enda kutumia kwa WhatsApp.
But kuna nyumba
Probably it's the same.
ilikuwa nyumba one bedroom.
Eh, one bedroom 75.
ilikuwa one bedroom.
Alafu sasa ati nilikuwa naongea na caretaker, mara amenipatia namba ya mwenyewe, mwenyewe ameka profile ya mzungu.
Eh, toka huko.
Eh?
Toka huko one bedroom ya 7000.
Ati mwenyewe hayuko Kenya. Si hata ule mwenyewe alikuwa hayuko Kenya People Perfect ama?
By the alikuwa mama kwanza. Alikuwa hakukuwa.
Ah, huyo alikuwa mbaba, huyo alikuwa mbaba mpaka akafanya group call.
Oh. Eh.
Huyu mbaba hata haongei. Ai, mi nikaanza kuona ma red flags. Anyway, alafu ile biashara nilikuwa nakam kufanya haiku happen. But nikasema tu nikifika huko kwanza ndafika huko kwa favor nikaa hata 2 days hata ni relax sasa ikuwe look pole pole.
Hata one day, hata one day tu, hata one day, hata one day.
Si ndio? Hapana, hatuwezi kunywa marula na one day na nitoke, hakuna kitu kaa hiyo.
Ha! Favored wewe sikuoni vizuri ati hata na one day.
One day aje Amarula tunakunywa tunakula ka chicken hapo eh?
Unajua Favored, unaona Tito?
Kubangaiza, maybe unipeleke mahali sasa, si lazima unitembeze huko kiasi jameni. Ai,
Unaona Tito kitu fani na Favored. The only place anaweza waongelesha ni hapa face to face. Woi, woi.
Are you serious?
Seriously.
Okay, that's weird.
Akiitisha tu space yake mpeeni.
Jasikia nimekwambia nataka kuwa alone.
Akiitisha space yake mpeeni. Juu yeye anaonge, unaona ile kuongelesha anawaongelesha hapa. She's very shy. Ah, yeye anakuanga tu kwa dunia yake.
Really? Haya.
Eh, sasa akiwaambia she needs space, she just needs space. Mruhusu tu.
We? Naona nambo nikae one day.
Eh. Hapana, ina depend umempata aje, umempata kwa situation gani?
Lakini favor, hata nikidecide nikae 2 days ama 3 days. Wewe ukitaka space, mi nakupatia tu space. Mi siwezi shindwa kuzurura mahali naenda.
Na yeye mwenyewe ni mama shughuli.
Hata Dubai, first time nilienda Dubai, nilienda sijawahi enda
Iko perfect.
Eh,
peke yangu na nilizurura hiyo Dubai mpaka nikajua Dubai ni wapi.
Hiyo time nilienda kuona nani?
Black Sugar unasema?
Hiyo time nilienda kwa Favor.
Eh.
Nakwambia niliingia.
Let me laugh. I know. I know. Wacha leo tukuchekele, turuhusu tukuchekele.
Ah, ah, leo mfunguke, fungukeni client, fungukeni. Mimi sahii niko poa, niko aira, hakuna kujam.
Imagine siku mbili simuoni.
Eh, hata uwezi.
Eh, naona tu kasichana. Uko sawa?
What?
Ananiambia kasichana kengine hapo. Ananiambia ukitaka cha uniambie, namwambia sawa. Sasa nikashindwa na huyu Favored jameni. Si akuje tu ataseme hi. Sasa siku ya mwisho sinafaa kutravel kesho yake.
Are you serious?
Imagine nafaa kutravel the next day sasa nishapata mpango. Sasa mi kesho natoka. Kuingia tu kwa gate, hata ni kama ilikuwa tu bahati mbaya. Oficha angejua nakuja, angejificha.
Nawambia huyu anatakanga space yake. Anataka tu space.
Ni kama ningemwambia maybe angejua narudi, imagine angejificha. Mi kufungua tu hivi gate,
Favored ni mshy. I'm telling you.
namuona amekaa hapo. Imagine tukaongea vizuri and we clicked. Na hiyo time nikamwambia, ah, Favor, vipi si tuende nje out. Imagine hata haku hesitate. Hmm? Na hivyo tu ndo tukaingiliana the last day ndio
Unaona like unaona yeye damu yake ikikukubali imekukubali.
Na tukaenda out mtu mbili, mtu mbili kwa club.
na we had fun.
Tukapata tu wazungu wengine walikuwa wamekaa hivi nao wazungu wamekufia Black Sugar. Imagine wazungu tu Tuko sisi na hao wazungu tu hivi na wamekufia Black Sugar. Hiyo dakika moja tu.
Ala.
Lakini si tulijibamba.
Was shy.
Yes, tulijibamba kwa club
Tulijibamba, imagine.
Wow.
peke yetu. Siku hatukwenda club yenye iko na watu wengi.
Zile vitu unplanned.
Favored kuclick na watu ni rahisi, lakini pia he, mpe tu nafasi yake apumue, akishamaliza kupumua na huko atakuja. So if you
No, I think
Pole pole tu.
understand that, inakuwa
maybe huwa anakaa
Yeah,
easier pia kwake.
mahali anasoma mtu first.
yeah,
Favor ni mwoga, anaogopa, anaogopa, anaogopa.
Yeah.
Okay, ni I think ni introvert, alafu she's an overthinker.
Yeah.
yeah.
So akikaa peke yake anaanza kufikiria, sasa naanzia wapi? Naanza kuongelesha mtu na wapi?
Introvert huyu anaongeanga hapa. Huyu.
Wewe Kutito, kwani
We,
Ala.
hujui?
Imagine in real life haongei kabisa.
hebu mpate kwa ground, mpate kwa ground.
Interesting.
Hey, utacheka. Mi nilikuwa namwangalia na smile, tunasema tu we.
Nashukuru siko peke yangu, Favored.
Lota pia we ni introvert.
Mimi unajua mimi hata vile nikiwa kwanza nikiwa hiyo hiyo kwa teenage time vile watu walikuwa na kierere, mimi nilikuwa hata ukiniambia angalia yule mtu pale, nilikuwa na vaa glasses, nilikuwa siwezi angalia eti unaniambia yule, hata kama aniangalie eti yule mtu siwezi, I can't.
Mm.
Mimi nilikuwa na alafu na check nikisha, lakini nikikuwa
Unaona saa hizi mi nikisha click na wewe, mimi si introvert, nitakuwa too much. Unaona kama saa hizi venye niko na People Perfect na Black Sugar, nakuwa sasa too much mpaka naweza nikawa but kabla ni click, yeah.
najua ndo nilikuwa ehe nilikuwa nataka
Oh, by the way, kuna watu
That is
kuambia the same.
Kama saa hizi
normal.
wako hivyo.
That is
Nilikuwa nataka kuambia the
yeah,
very normal for an
same.
unaona saa hizi
Huwa na keti mahali na nyamaza
introvert.
okay.
na cheki, alafu nikisha kuzoea vizuri yani nikisha damu yangu ikiingia sasa vizuri, alafu ni open, hauna chance ya kuongea, mimi ndo sasa ninaongea.
Yeah. Yes. Thank you. Yeah.
Alafu sasa ile situation nani Favored alikuwa na nyinyo na Black Sugar. Eti sasa hiyo ndo sasa Black Sugar amepata watu wengine wanamuongelesha. Sasa mimi huwa niko lost. Sasa nashindwa nitafanya nini?
Ala.
Nitakimbia maana sina mtu tena wa kuongelesha. Unajua sasa I need that nikuwe concentrated somewhere. Yani ni kama vile
Mi wanataka mtu ana understand.
lazima uongee na mtu ukiongea.
Mi wanataka mtu anani understand, mtu mwenye ani judge, mtu mwenye yani sijui nita explain aje. Mi sijui nita explain aje. Okay, that is something sijaipata kwa watu wengi but nimeipata kwa People Perfect.
Yeah, si mtu wa maswali. Watu wa maswali hapana.
In as much as alafu ani judge kabisa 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 no matter what, yeah.
Eh. Mimi basi nilikuwa nafikiri niko peke yangu.
Because kama People Perfect angekuwa mtu wa kunijudge, yeah.
Nilikuwa nafikiri niko peke yangu. Mimi naweza kukaa hapa miezi.
Unaona hata hiyo wakati yenye Black Sugar alienda.
Mm.
Hata wakati yenye Black Sugar alienda, kama angekuwa mtu wa kunijudge, angenijudge, angesema oh Favor hivi na hivi, lakini hapana, alini understand.
Mimi naweza
So I think pia wako na something unique, I don't know. Juu mimi najuanga mimi ni short wire kidogo, no.
Mimi
Hakuna. Unaogopa watu, hakuna ushotwaya, ni kuogopa, unaogopa watu.
We.
Lakini nashukuru mi siko peke yangu hapo. Nilikuwa nafikiri siko normal, niko abnormal. Mimi naweza kukaa mimi naweza kukaa
Sasa mimi ni extrovert.
Wewe ni we,
hapa, naweza kukaa months, naweza kukaa months.
Mi hata naweza toka tu hata niende out peke yangu and I'll make so many friends.
wow. Na uka make friends ya.
Eh, na make friends yani kabisa.
Mimi naweza enda mahali nikakaa, hata naweza enda club Tito, nikae hivi. Nimejibaia drinks zangu nimekaa, alafu nimejishika hivi hivi.
What?
Alafu ati mtu atoke na nasahau nimejishika hivi na niko mahali pa furaha tu nimejishika hivi. Alafu mtu atoke huko tu from nowhere ati wewe wacha kujishika hivyo.
Are you okay?
Ameshaharibu.
Are you okay?
Nitaamka na nitatoka kwa hiyo club. Usiniambie nisijishike hivi, niwache tu hivyo hivyo.
What? Eish.
Sijui kwa nini, sijui kwa nini ama nikae tu hivi na niko tu kwa bash tu nimejibamba, na hata nikienda mahali ninajificha huko ndani ndani, alafu najishika hivi hivi.
Eh?
Sasa unashindwa hii ni nini shughuli?
Kana mawai.
Sasa ile worst mistake utafanya ni kunitoa hii mkono hapa, ati toa hii mkono. Ukiniambia nitoe hii mkono, imeisha hivyo. Nitalipa bills na nitaondoka.
Sasa unasikia tu kutoka hapo.
Yeah.
Mi na mi ni extrovert. Mi
Ndio maana
Naona ni kama mtanipea mwangalie.
hata mu pack vitu zangu kwa gari na naenda camping peke yangu.
hiyo kitu ambayo huwa napenda sasa siku hizi ni vile tuko na simu.
Wow.
Sasa naweza kuignore mtu nikashika simu. Lakini kitambo eti nilikuwa tu naambia mtu ni sawa ni kama vile napangia mtu kabisa. Umeniambia tuende out sawa, lakini kama unapanga mambo yako tafadhali niambie na mapema. Kama utakuwa na watu unakutana nao niambie na mapema.
Yeah.
Usije ukanisurprise hapo sijui na group ya watu, sijui my friends are coming.
Yeah, ukuwe prepared. Yeah.
Hey, mimi tayari niko nitakuwa itakuwa too much for me.
Yeah.
Nitakwambia tu bye.
Yeah.
Too much.
Exactly. Kwanza hiyo sasa ile ya watu, unaenda mahali alafu una invite watu wengine, nakaa out of place.
Kama ume yani what?
Mimi nakaanga out of place kabisa.
Hata kwangu hata kwangu watu hawakuji ovyo ovyo, si ati kwa sababu sitaki wageni.
Mm.
Lazima nikuwe prepared, nikuwe prepared.
Mm.
Kuna watu wanakuja na ni stress, sana inanipatia stress. Na ni watu, na ni marafiki zako.
Inakupea stress.
Unajua mi mtu hawezi ni watu wote wale niko marafiki nao na wanani understand, hawezi kubisha hapa bila kuniambia like 3 hours ama hata 2 days before that. Eti akuja asimame hapo, mi sitamfungulia mlango, nitamwambia I don't have time.
Yeah.
Maana sasa inanipatia stress. Unajua ile kuwa na stress, yani ni stress kwangu, stress.
We. Mi nitapack vitu zangu na niseme naenda camping na niende ni pitch tent yangu ni organize vitu zangu.
Eh. Hiyo haina shida kwangu pia, hiyo haina shida.
Alafu unajua sasa kwa hizi campsite tunapewa, wanapatia makuni makuni, so wanaweza kuwakishia moto once you're ready. Imagine all those things I'll do, niwakishe moto yangu, hata niwakishe jiko yangu hapo, nikarange nyama, nikule, I'm playing my music, maybe I'm writing something.
Sasa unaona Tito, hiyo si problem, hiyo ndo the best tuna need.
Yani nimejientertain.
Hiyo ni yani kwangu mimi wana need hiyo kuwa peke yako. Si unajua uko peke yako sasa. Hata kama unanisaidia na hiyo kuleta kuni, leta kuni, alafu niambie hi, alafu kaekae uniambie bye.
Sasa lakini lakini ideally Lakini sasa mi ideally nikienda sasa kama hiyo naenda camping, of course kwa campsite tunapata watu wengi, si ndio? So hata nikiwa hapo I'm still socializing with people, mara umesalimia mtu, or the next thing watu unasikia wakiuliza, "Can we join your bonfire?"
Eh, hapana.
Watu wanawajoin, kila mtu anacheza music yake, I mean in turns.
No, you can't.
Before you know it, hata usha make
Kama ni kuna music ni something else.
Basi we utabambika na Diani, Tito.
friends wengi sana. So mi
If you are that kind of
hey,
Eh, kama
a person utabambika na Diani. Kwanza ukifika utaenda tu utaanzia backpackers kwanza. Umake friends huko kwanza.
ah,
Mm.
utanipeleka?
Nitakuonesha huko. Hapana, ndakupatia mtu akupeleke.
Atakuwa
Wanakudanganya. Favored simwambie tu utaweza.
Ah, nimemwambia nitampatia mtu ampeleke, nitampea Sule.
Oh, but sasa wewe unakuanga na mood. It determines umeamka aje.
Ah, unajua siwezi mpeleka nayo, sitaki kudanganya. Nitampea tu Sule ampeleke. Bora akuwe sawa tu.
By the way, Diani is
Mm.
Akifika kule ata make friends.
a vibe ukipata
Akifika kule ata make friends, atabambika. Unajua kwa nini, Tito? What I'm trying to say is, unajua wewe character yako ukifika pale yani uko open.
Mm. Yeah.
Utapata wasee pale watakwambia, "Oh, kuna kitu na happen mahali fulani, let's go." Si unaelewa?
Yes.
Utatoka nao utaenda, unaelewa? Na mimi sasa unaona sitaki nikae ni kama niko mahali siko, unaona?
Mali.
Mpaka ajipange.
Ati mali ya huko.
Lakini hapo nakuelewa Favored, labda ndo maana nakupenda, sikuwa najua uko hivyo, lakini ndo baba, ndo maana tunaelewana, kwa sababu mimi pia lazima nijipange.
Yeah.
Hiyo wacha nikwambie, unajua ile unapanga.
Because utasikia wanasema ati let's go fishing, kuna fishing all of us. Unasikia Tito? Wewe utasikia oh, wanasema ah, twende kuna adventure fulani mahali fulani twende.
Mm.
Haya kuna live band mahali fulani.
Sasa mi upenda hivyo.
Mnachangamka. Alafu unajua wale, yeah. Sasa wako hivyo na mimi sasa siwezi. Siwezi kabisa.
Nashukuru siko peke yangu.
Wa?
Mm.
Okay.
Mm.
Aki nilikuwa nafikiria siko normal, kumbe niko normal.
Mm. Mm. Uko tu normal. Lakini hauko normal. I think ni background yako, childhood growth yako. Mimi yenye ilini affect ni vile niligrow, childhood growth yangu ndio
Mm.
Mimi
Mostly mostly
ilinifanya niwe
niligrow na watu wako open actually.
huwa ni traumas.
Yeah, yeah.
Niligrow na watu wako open, niligrow nini, lakini mimi the nini yani the world is nini too loud for me. Nasema tu niko loud. Mi nasema wacha niseme tu niko high sensitive, highly sensitive, kwa sababu huwa pia nachukua feelings za watu. Mtu akiwa sad umeshajiingiza ndani, alafu sasa na hizo feelings za watu zinani confuse sasa zinanifanya ni too much.
Mm.
Ndio maana lazima nikuwe mi huwa nasema nikuwe prepared, nitakutana na nani, nita nini. Lakini eti vile unasema naweza kupanga, tunaweza panga vizuri, tutaenda out to dance na nini, na mimi nikiwa na mtu niko comfortable na yeye, niko kwa nyumba sasa, hiyo watu mko sawa tu nini, wewe mimi ndo wa kwanza, tuende tu kwa club tufike hivi, mimi ndo wa kwanza yule nimeketi pale kwa kona
Ah. Mm. Sasa wewe afadhali wewe, mi tunaweza panga watu kama kuna siku kuna mabeshte walikuja wa huku duniani Diani tu wakasema wewe wacha hizo zako, unaona, wakakuja wakakaa wakangojea Trevor amelala juu Trevor ndo anakaa ananifuatanga kila mahali.
niki
Tukatoka. Do you know nilikaa only 30 minutes na nikahepa na nikarudi.
What?
Inaweza nihappenia pia, lakini huwa nikitoka naweza
Ilikuwa too loud ama?
Yaani mi nikikaa tu mahali tu ninaonanga tu yani hiyo niko out of place. Na, yani najionanga niko out of place. That is the word.
Oh.
Yeah. Naona tu niko odd.
Mi kwangu pia huwa inategemea,
Naona tu niko odd one out. Naona tu haileti.
lakini the worst,
Na labda we ndio mwenyeji wa huko.
Eh, ndio.
the worst ile
Okay, mi places nitakuonesha. Places za kila activity hiyo nitakwambia. Hiyo haina shida. Wewe ukitaka tu mahali kuna mahali kukoaje mimi hiyo sina.
the worst ile
Unaona sasa kama sijui nitakwambia aje guys we. Mimi sijui nitakwambia.
What?
Wacha People Perfect akuje na Black Sugar. At least sisi tuna vibe, kuna vile tuta ninio, unaelewa?
tajuana.
Lakini ninio wewe Tito, wewe nitakuonyesha mali nitakupeleka.
Mm.
Mali watu hiyo ninio yako hiyo.
Tapeleka ama atapelekwa?
Eh?
Tapeleka ama atapelekwa?
Atapelekwa.
Yaani
Ashasema so ndafika huko nikiwa mentally prepared.
Yeah. Mimi sipeleki.
umeshafundishwa sasa. Mimi the worst thing ishainihappenia kwa hii situation yangu ni
Nishafundishwa.
Mm,
wakati ule nilikuwa huko, alafu nilikuwa bado sijafanya nani driving license. Alafu nikakuwa sasa ni ile mood ile umeelewa, mko na mrafiki vipoa nini nini, alafu akasema kuna party ya Wakenya, tukaenda.
mm, mm,
Kulikuwa mbali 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 mpaka ile huwezi kuita hata taxi we.
mm,
Alafu nikaanza kufeel hivyo, na kila mtu amewekewa malazi, hujui utalala wapi. Unajua ile unajitafutia malazi. Nilikuwa confused.
mm.
Ile kitu ilinisave ni vile kulikuwa na watoto wawili hapo. Sasa mimi nilijiwekea kwa watoto, nikaanza kucheza na watoto,
Anaishi Diani. Anaishi Diani Black Sugar. Mm,
nikaanza kucheza na watoto, yani at least watu wakunywa huko, mimi nikasema nitalinda watoto.
mm,
Hiyo ndio ilinifanya watoto unishukisha chini, kwa hiyo nani, kukiwa na situation.
mm,
Sasa nikakuwa nacheza na watoto na nini, ikakuwa better. Lakini nilikuwa ni mahali siwezi kuipiga taxi nikatoka, siwezi kudrive kwa sababu sina nani, nilikuwa sina driving license.
mm, mm.
Sasa unajua vile unasikia, yani nilikuwa stress.
Ona guys, kama unajua hujafollow hii account ya Jini Kisirani mnifollowie.
Eh,
Kama mmefollow ni sawa, lakini kama mjafollow hii Jini Kisirani
Hapana, follow kwa Binti Kiziwi.
wakufollow Binti Kiziwi, ai mbona unanichanganya?
Acha basi nikuje na Binti Kiziwi.
Mi hata I'm already following hii Jini Kisirani.
Sawa.
Pia nimefollow lakini nani binti kiziwi.
Eh, umesema tusifollow kwa yule mganga. Amesema tusifollow mganga. Huyu pia ni kigeugeu.
Usifollow mganga, usifollow Jini Kiziwi, unafollow tu nani nini I mean Jini Kisirani.
Jini Kisirani. Yeah. So unaona Black Sugar, unaona Black Sugar na huyu People Perfect hivi. Nikiamua kuwaacha hawatanisema. Nikiamua tumeenda mahali huko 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 huko. Eh? Nimeamua kutoroka, hata kasirika. Lakini huyu Lota Musa wakishikana na Tito. Hey!
Hapana.
Watakasirika, watatuongelesha.
Ah, by the way,
Watakutangaza.
Tito,
Hamtaniongelesha.
Favored,
Tito, Tito,
Eh.
Favored.
wacha nikwambie Favored.
Skiza, Favored.
Mm.
Siwezi jam.
Eh.
Unajua Musa nini?
Mm.
Unaona kama tuseme kama ilikuwa the first time
Uko sure babe? Uko sure mbele ya Mungu? Mbele ya God, uko sure utajam?
siwezi jam. Wacha nikwambie ile kitu inaweza nifanya nisikie out of place.
For real? Okay. Okay.
Umenipeleka mahali hata sijui njia, yani sijielewi, sijui kama unaelewa, alafu uhepe uende.
Watakutangaza.
Sasa nitaanza wapi?
Wacha nikwambie sweetie, Diani huwezi potea. Diani hata nikikupeleka huko kwa wazungu huko ndani ndani nikuache, Diani huwezi potea.
Bora najua mahali nafaa kurudi, si ndio?
Huwezi. Bora tu ujue ni wapi pali destination yako, period.
Wacha nikwambie la.
Sasa kuna watu wanakujanga hapa Diani na People Perfect ni shahidi. Mtu anakuja mwenye nimesema huyu nitamshika mkono, ni naive kabisa ajui. Si unaona kuna wale wenye wanakujanga, kuna wengine wanakujanga very naive, yani mpaka unaona huyu naye hata kama mimi niko introvert kininio, huyu lazima ning'ang'ane.
Lazima nimsupport.
Yes. Sasa si mimi nimekushika mkono.
Mm.
Nimetoka na wewe alafu unajua mimi niko na tabia moja mbaya mbaya. Nikishajua we ni responsibility yangu, aki walai, ningekuwa lele mmoja mbaya sana mwenye wivu. Mi nikikupenda Nikikupata kama saa hizi vile nimejua People Perfect na Black Sugar ni watu nawapenda. Nina wivu ingine, sitaki mtu akuja kuwa rafiki yao tena. Yaani sitaki hata useme kitu mbaya. Yaani sijui nitakwambia aje. Unaona? Sasa huwa nina badala ya guys, ndio hii hapa Binti Kiziwi. Sasa heri ni avoid nikae tu peke yangu. Unaelewa? Nitakuwa overprotective kama mwewe. Nitakuwa overprotective kwa njia yoyote ile, ni kama watoto wangu haswa. Unaona sasa?
Sasa nani? Sasa Favor, wacha nikwambie. Vile umesema eti mimi na Tito hatutaweza kwa sababu Tito huyo ni yule anasema eti akipata sijui group gani naenda wapi yuko. Mimi siko huko sasa. Mimi ni wa kujipanga. Kama tunaenda hapo ni kuanzia asubuhi mpaka pale sasa ile niko
Sasa nami usema
Ah, ah.
nami usemaje kama nimetoka kwa nyumba.
Ngoje, Tito, ngoja nimalize. Guys, mnifollowia Binti Kiziwi please. Sasa ngoja Tito nikwambie, guys nikiwapatia story, ngoja Tito anyamaze. Huyu mtoto si akakuja, na hata si mtoto. Ni msichana, nikapigiwa simu, nikaambiwa na sistake. Akaniambia, "Favor, huyu sistangu anakuja. Na ni mtu muoga, mtu mwenye apendi kuninio, please, nimemweka mikononi mwako. Umguide, umsaidie asipatane na wale wazungu wabaya, asipatane na nini, si ndio?"
Mm.
Sasa ule msichana tu vile alifika tu hivi, nikaona kweli ni kasichana kadogo, lakini si kadogo sana. Nikajua huu ni responsibility yangu, so nika sistake alikuwa mpaka amelipa ile mpaka show around, alikuwa amelipa kabisa, pali nampeleka nimpeleke na niende nimtoe nimrudishe, nanielewa, amelipa, hataki anything ifanyikie sistake.
We.
Ananiambia sistangu ni introvert but nataka explore. Haya, sister si akakuja. Oh, mi nikaenda, hey, mambo mwanangu. Sijui nini nini. Oh, niwe sawa. Nikaambia ukiwa ready niambie. Si mimi ndio hiyo nikachukua ya mtoto. Nikampeleka kwanza, nikamwambia places zenye tumepanga tuta visit kwa hiyo time yenye atakaa, tutaenda hapa, tutaenda hapa, tutaenda hivi. So mimi ndio huyo nikampeleka. Na nikamwambia everywhere unakaa, juu mimi nampeleka namwacha, mimi narudi. Juu nikatoto si age yangu ati mtu mwenye tuta vibe. Okay, lakini wanapendanga kuvibe na mimi hivi vitoto.
Eh.
Vinaonanga nikaa mimi ni rika yao. Vinataka tu yani hakuna, unaelewa? So aya, nikakaambia wewe sahii ukae hapa hivi, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi, ukijisikia tu utanicall. Akanambia sawa. So after 2 hours mimi namcall na video call, naambia ni aje, uko aje? Ati ah, mimi niko poa, hata usistress, niko poa. Ah, ameshachangamka. Eh, aya tukakaa kidogo, walishachukuana na wale wazungu, walipelekana sijui ati sijui kwenda kuona sijui sunset, sijui walienda namuuliza hao ni watu gani mmeenda kuona?
Oh, nice.
Tu wameniambia kuna mahali kuna sunset, sijui kuna fishing. Yaani msichana ndio alienda akakuwa tu kitu ingine kabisa. Mpaka nikasema sasa huyu msichana kitu ikimfanyikia mbaya. Naambia uko safe. Ah, wewe hata usimind, mimi niko poa, sijui nini nini. Kesho yake unafikiri hata kuna mahali alitaka nimpeleke? Aliniambia usijali, alikujaga kuchukuliwa na gari hapa. Huyo ameenda pyu.
Wewe haraka haraka.
Hiyo baada ya hapo hiyo siku ingine wameenda Wasini, yaani mimi hata hakuna mahali ati nilizunguka na huo msichana tena. Alijua Diani kunishinda. Juu alipata watu ni mtu wa kuongea, akafika huko anaongea, na niliambiwa ni introvert, ati ni muoga, sijui nini.
Wow.
Mi nikapigia sistake, nikaambia ndugu yangu, ongea na dada yako, wewe vile ulisema sio mambo hivyo, na ule ni mtu mzima na amekuja vacation. Sistake akasema kweli, mwacha explore, that is what I wanted, wacha. Nikamwambia uko sure? Siko. Akaniambia usijali, si yeye mwenyewe amesema ako sawa na si ana explore. Nakwambia location nilikuwa napiniwa location after every 2 hours ako hapa, after every 2 hours ako kule, different location. Kazi ilikuwa ni kupin tu location kila mahali palienda kupin location.
Yeye alikuwa amekaa holiday.
Sasa hivyo ndo venye kulikuwa Diani, nakwambia unaweza fika Diani saizi umeingia hivi, kama we ni kama Tito unataka, kama kuna mwingine alikuja naye sijui ni mwalimu huyo mwalimu unajua alikuwa anatoka niki drive nikienda hivi nakutana naye ametoka vichochoroni huko, naambia huko ni wapi? Ati usijali, mimi nikienda mahali wasijali. Huwa nataka kusoma hiyo mtaa yote.
Na by the way waga ni poa sana ukizunguka ujue hata mahali uko, you know.
Okay guys, thank you, thank you, thank you so much kwa kunifollow. I think watu wenye wako hapo wote wamefollow Binti Kiziwi. Sawa, tukikuwa wengi Binti Kiziwi kuja na hiyo account tena. Sasa ndo hivyo.
Mm.
We?
Mi ilikuwa